Habari gani? Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Mdude Nyagali amezidi kuongezea kuhusiana na kile kilichotokea pale Kiluvya jijini Dar es Salaam, ambapo Tarimo aliweza kutekwa na kukawa na tetesi nyingi kwamba polisi wamehusika hilo, lakini polisi wakaja wakalikanusha kwamba hawakuhusika na katika swala au katika mchakato mzima wa utekaji, na ndipo watekaji walipo bainishwa na kupelekwa mahakamani. Nataka nisome kile ambacho Mdude Nyagali ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter. Alianza kuandika hivi: kwa nini askari aliyewatafuta hawa watekaji hajaunganishwa kwenye haya mashtaka? Au kwa sababu ni mmoja wa memba wenye kikosi kazi cha task force? Kwa hiyo askari aliwatafuta hawa mabondia akachukua pingu za ofisi ili wakamteke Tarimo na kumlawiti. Ili iweje? Inaingia akilini? Bahati nzuri hii kesi naijua, na kwa bahati mbaya zaidi hawa watekaji nilikutana nao mahabusu ya Central Posta Dar es Salaam baada ya polisi kunisafirisha kwenda Dar walikonificha kabla ya kunirudisha Songwe na kunifikisha mahakamani. Hayo ni maneno ya Mdude Nyagali ambapo ameandika kupitia mtandao wa Twitter akihoji kuhusiana na watekaji. Je, ni nani aliyotuma hawa watekaji? Anataka jeshi la polisi pamoja na mahakama iweze kuweka wazi juu ya mtu aliye watuma hawa watekaji. Lakini kama ilivyo kawaida yetu kusoma maoni, napitia hapa maoni. Wa kwanza anaitwa Nelson, haiwezekani, ni waongo wakubwa hao. Lamdan anasema polisi ni watekaji wanaokwepa kesi. Joy anasema kwa hiyo watekaji ni wazee wadogo. Mpenda Haki anasema kikosi kazi ubaya uletao ugaidi kwao. Kolo anasema sijui walitaka kutumia kilainishi gani. Osei anasema hivi walitaja na askari walioshiriki kwenye kesi hawajatajwa kwa nini? Bundi anasema inamaanisha watekaji wengi, cha kwanza wananyonga ndumu kwanza. Mkazi wa Keko anasema ni aibu. Maarifa anasema na upelelezi ulifanyika. Anahoji hapa. Sudi anasema vipi na wewe haujalawitiwa? New Face anasema halafu bado tuchague CCM kwa uozo huu? Hapana kabisa, wananchi wameshafanya maamuzi, tunataka chama kingine kishike dola. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika mtandao wa Twitter kwenye akaunti ya Mdude Nyagali. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika chaneli yetu ipendwa kabisa ya KOA TV. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Kwa heri.